Mtazamaji, jana nilikuambia kwamba kuna vita baridi ambayo inaendelea ndani ya chama cha ODM pamoja viongozi wa ODM wenyewe kwa wenyewe pamoja na familia ya Raila Amolo Odinga. Kuna wale ambao wanasema hivi na kuna wale wengine ambao wanasema hivi, na sana sana kuhusiana na hii story ya Rigathi Gachagua kuweza kumtembelea boma yake Raila Odinga na kuweza kumpa heshima zake za mwisho kwa kaburi ya Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo linaonekana kuwasumbua sana viongozi wa ODM, sana sana wale ambao wako juu. Wanaona kwamba huenda Rigathi Gachagua akienda pale, aswa akienda na kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, huenda hiyo ikaweza kudivert watu wa huko na wakaanza kuwapa support, kwa sababu mtazamaji wangu, unajua kwamba watu wengi walikuwa wanapenda ODM kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. La sasa wakiona chama ingine ambayo inawapeleka sehemu ambayo sio kwa William Samoei Ruto, kuna uwezekano wataweza kuhamia pale haraka sana. Na nilikwambia kwamba Kalonzo Musyoka tu ndio mtu pekee ambaye anaweza akatishia Nyanza region as we speak.
Kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu.
So mtazamaji wangu, jana nilikuambia kwamba Gladys Wanga na timu yake walikuwa wamesema kwamba Rigathi Gachagua asiwahi hata kidogo kukaribia boma ya Raila Odinga ama kukanyanga pale. Lakini pia nikakwambia kwamba mtoto wake Raila Amolo Odinga alizungumza na akasema kwamba hakuna shida yoyote na mtu yoyote anaweza akamtembelea Raila Amolo Odinga pale na kumpa heshima zake,
Tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huko Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee.
kwa sababu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa na ni vibaya sana kuanza kuleta mambo ya politics ndani ya mtu ambaye amepoteza maisha yake, eti kumsemea kwamba eti huyu mtu asikuje kwa mazishi yake. Unajua sasa kama ingekuwa ni familia ya Raila Odinga wanasema kwamba Gachagua asikanyange pale, ingekuwa ina make sense, kwa sababu maybe wangekuwa wanajua kwamba kuna vitu ambazo walifanyiana ambazo asiruhusu Rigathi Gachagua kufika pale. Lakini ni mtu wa nje ya familia, ni mtu tu kiongozi wa chama, kwa sababu hiyo chama ilikuwa ya Raila Odinga. Sasa anasema kwamba Rigathi Gachagua asiwahi kanyanga pale, na sio yeye tu. Niliona viongozi wengi sana jana wakisema Gachagua asijaribu kukanyanga Bondo.
Very much, Your Excellency and members of the press. As the chair of ODM in this, as the vice chair of ODM in this region, I want to associate my sentiments with the statements made by my chair, Governor Gladys Wanga, and the colleagues, members of parliament. I want to say that as ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Otherwise, I urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. Otherwise, thank you and thank you very much.
And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. I want to ask my colleagues, Anthony and Jared.
So mtazamaji, hiyo ni plan ya ODM na sio plan ya familia ya Raila Odinga. Ni plan ya ODM kujaribu kuzuia baadhi ya watu kwenda kwa Raila Amolo Odinga, which is wrong kwa maoni yangu, kwa sababu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa na huenda huwezi jua Rigathi Gachagua alijifunza mambo mangapi kwa Raila Amolo Odinga na kwenda kumpa heshima yake za mwisho. Sidhani kama hiyo ni mambo ambayo tunafaa kuingiza politics. Sometimes tunafaa kuweka mambo ya kisiasa kando na tufanye kama Wakenya sasa, kwa sababu mwisho wa siku hakuna vile nilikuwa nakwambia, hakuna mtazamaji wangu, hakuna ile uadui kabisa katika mambo ya politics, kwa sababu hata Raila Odinga na William Ruto wametusiana hiyo miaka yote, lakini wamekuja kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo hakuna ile permanent enemy katika mambo ya politics na hakuna urafiki kabisa katika mambo ya politics. Kwa hivyo ni jambo ambalo wangeacha mambo ya politics na waache Rigathi Gachagua aende kwa kaburi ya Raila Odinga, aweze kuongea na Raila Odinga, kumpa heshima zake za mwisho, kwa sababu walimzuia kwenda Kasarani Nyayo, hakuenda Nyayo, hakuenda kwa boma yake Karen, hakuenda kwa mazishi yake Bondo kwa sababu ya hali ya kiusalama, kwa sababu kulingana na Rigathi Gachagua alikuwa amepata habari kwamba kungeweza chochote kingeweza kutokea, mtazamaji wangu. Na unajua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye amejaribiwa mara mingi sana. Kuna wakati Nyahururu karibu apoteza maisha yake kwa mazishi tu, aligongwa na fiti sana na akaweza kuponea kuweza kupoteza maisha yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako makini sana na mahali ambapo anaenda na ground inasemaje na kuna mipango gani akienda pale. So huenda ikawa kulikuwa na mipango mbaya kama Rigathi Gachagua angeweza kwenda pale kuweza kumuomboleza Raila Amolo Odinga, na ndio maana mpaka leo, kwa sababu unajua yeye anasema yeye ni mtu wa kusikiza ground, yeye bado anaendelea kusikiza ground, na wakati ground hataona kwamba kwa sasa imemkubali kuelekea pale, bila shaka nadhani kwamba Rigathi Gachagua sasa ataelekea pale, lakini kabla ya hapo Rigathi Gachagua ni mjanja sana na haezi akataka hiyo mchezo, kwa sababu anajua kwamba pale anaweza akapoteza maisha yake haraka sana, ama akaweza kupata majeruhi na kuweza kuumia kwa sababu ya wale watu ambao wako pale ama goons ambao wanaweza wakawa wamepangwa kuweza kumharibu msemaji wangu. So sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.